Tusalimiane. Washikaji vipi? Si salamu tu. Hebu weka mkono. Peoples. Kilwa peoples. Kama ambavyo nimetambulishwa, ninaitwa Patrick Ole Sosopi. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii leo kuwepo hapa Kilwa. Nimeweza kuwepo wakati fulani katika shughuli za chama, lakini tuna kila sababu ya kuwashukuru sana watu wa Kilwa kuitika wito wa kuja kutusikiliza. Ndugu zangu, leo Chadema tuko hapa na mkutano huu, mgeni rasmi ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sisi wengine tunafagia njia ili mwenyekiti wetu akija aweze kukuta mazingira yako sawia kuzungumza na wananchi wa Kilwa Kivinje ama Kilwa Kusini. Ndugu zangu wa Kilwa, leo Chadema tuko mahala hapa. Natambua kwamba nilipofika mahala hapa, eneo hili limekuwa maarufu sana kwa maana ya jimbo la Kilwa kwa sababu ya ndugu yenu, baba yenu, aliyekuwa mbunge wenu Mzee Bwege. Ni maarufu sana kwenye nchi hii. Nilitamani kuja kukutana na watu wa Kilwa kwa namna ambavyo huwa mnampa mizuka Mzee Bwege. Na nikauliza, nikatamani kwenda kumwona alipo nyumbani. Nikaambiwa kwamba ako na maradhi yanamsumbua na amelazwa hospitali, tunamwombea na Mungu ampe uzima, ampunguzie wepesi katika ugonjwa wake. Ndugu zangu, sisi ni ndugu wa moja. Kama wapinzani wa nchi hii tunazungumza juu ya shida zenu. Kilwa Kivinje, 80% ya shughuli yenu ya ukubwa ya kiuchumi ni uvuvi, lakini bado haijawakomboa kiuchumi. Nyinyi ni matajiri, mnalima ufuta. Nyinyi ni matajiri, mna gesi ya Songa Siapa. Lakini nikiangalia washikaji mlivyo, hamfanani na maisha yenu, ni shida kinoma. Na msije mkafikiri Mungu ameweza kuhusika nyinyi kuwa na maisha magumu kwa kiasi hiki. Shida ni moja, ni CCM. Rasilimali zetu ambazo Mungu amewapa, hii bahari kuwepo hapa haikupaswa kuwa kichomi kwenu, kuchomewa nyavu, zinaletwa boti, wanapewa watu wachache, hampewi watu wote, mnaangaliwa usoni ukoje. Hiyo sababu sio Mungu, tatizo ni uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Vijana wetu wataendelea Wazungu kuliko hawa manyang'au. Rudie! Ni bora kuliko hawa manyang'au, tena ni wenzetu kabisa. Ni wezi usiku na mchana, wanaumiza Watanzania wenzao, wanahubiri amani, hawataki kutenda haki. Wanahubiri amani, hawataki kutenda haki. Leo tuko katika mwaka wa uchaguzi. Nyinyi mnakumbuka 2020 mgombea wa Chadema alikuwa anakuja hapa, ambaye leo ni mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, aliishia juu helikopta kuzunguka, mabomu yalikuwa yanapigwa kama tuko Al-Shabaab.
Waue baba.
Mabomu yalikuwa yanapigwa hapa kama tuko Al Jazeera. Hawa washikaji zetu hawa polisi hawa wanatumika vibaya sana hawa jamaa hawa. Polisi, fanyeni kazi. Msitupendelee polisi, fanyeni kazi yenu. Mbona PGO inawaambia nini cha kufanya? Mnahangaika na hawa Tanzania. Hawa ni wapiganaji wenzenu, hawa ni maskini wenzenu, hawa na wao mnaishi pamoja mtaani huko. Hawa watu wakiamua kukinukisha watawatupa baharini wote hapa. Tufanye kazi kama Watanzania. People, Kilwa people, tunahitaji mpokee mabadiliko. Tunahitaji muungane na Chadema. Tunahitaji mtu amini Chadema. Mko tayari? Acheni uoga. Acheni nini? Uoga ndio maskini wako. Kwa ndugu zangu, kwa sababu ya muda, sisi wengine tunatangulia kule Lindi, lakini natambua kwamba mna wajibu mkubwa sana wa kukataa udhalimu wa Chama cha Mapinduzi. Mna wajibu mkubwa sana. Mna wajibu wa kusimama imara. Mwaka huu sisi Chadema tumekuja na slogan ama kauli mbiu, no reform no election. Hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, hakuna uchaguzi na hatutanii. Mko tayari? Mko tayari kuungana na Chadema? Tuungeni mkono, tusiruhusu uchaguzi. Hawa jamaa ni wepesi kama karatasi. Polisi wakiamua kufanya kazi yao, CCM haipo.
Waue baba.
Mungu awabariki sana. Nimkaribishe kaka yangu God bless Lema azungumze na nyinyi na tuweze kuelekea sisi kule Lindi. Hebu mpokeeni Lema kwa makofi makubwa sana. Pokeeni Lema.
People, DJ. People. Wakina mama wa Lindi mko sawa sawa sana. Mko sawa sawa sana. Hasa maboyo na washindaji hao ama wanaiba. Wasaidiwaga nao jamaa eh? Ngoja.